Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, mioyo yetu Bwana.
Amina, amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu mtangazaji Rogers.
Amina, amina.
Namshukuru Mungu kuwa na wewe siku ya leo.
Amina.
Namshukuru Baba Mungu Mwenyezi na Bwana wetu Yesu Kristo kunipa neema hii kuwa mahali hapa siku ya leo. Na leo nilitaka nizungumze kwa habari ya swali ambalo ni kama najibu swali ambalo niliulizwa wakati nazungumza wiki iliyoisha. Niliulizwa kwa habari ya dhambi na kwamba utajuaje dhambi au utajuaje kama niko kwenye maisha ya dhambi. Na leo nitaka nizungumze katika mwendelezo wa somo hili la utajuaje Mungu anajibu maombi yako, mpenzi mtazamaji, katika namna nyepesi zaidi ambayo itakusaidia kuweza kuelewa. Lakini jibu la huyu mpenzi msikilizaji litatoka katika neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Baba alibariki neno lake. Haleluya.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, ni ngumu sana kumtambua nabii wa uongo. Ni ngumu sana kumtambua mtumishi wa uongo. Ni kazi kubwa kutambua dini ya uongo. Kujua mchungaji wa uongo ni kazi ngumu. Inahitaji neema ya Mungu. Kwa sababu katika Biblia neno la Mungu linaonyesha Yesu alikabiliana na maswali kama ambayo nimeulizwa wakati nafafanua kwa habari ya dhambi ni nini kimungu, kibiblia, na ikaonekana kila lisilo haki ni dhambi. Lakini mtu atawezaje kuwa na uhakika na msamaha wa dhambi zake? Kwa sababu watu wanatubu kila wiki, wengine wanatubu kila siku. Sasa nilitaka niweze kukushirikisha tumtafakari Yesu siku ya leo. Yesu aliulizwa swali, na Yesu alikuwa ni mwalimu mzuri mwenye majibu ya maswali. Katika enzi za Biblia, watu walikuwa wanauliza watumishi wa Mungu maswali kwa uwazi na kwa ukweli. Lakini kipindi hiki kidogo hakuna uhuru sana wa maswali yanayohusu neno la Mungu kwa sababu mbalimbali. Mojawapo sababu inayoweza kukufanya usielewe nabii wa uongo ni yupi, ni kutokana na mfumo wa dini na madhehebu uliopo siku za leo. Moja ya sababu ingine inayoweza kukufanya usielewe kirahisi mchungaji wa uongo, kwa sababu serikali za kipindi hichi zina utaratibu wa kusajili taasisi za dini na madhehebu yake kama vyama ambavyo vina mikusanyiko ya kiimani. Kwa hiyo ni vizuri ukawa makini kidogo, kwa sababu ni somo zito na Kujua mchungaji wa uongo inahitaji ufahamu wa kimungu. Kujua nabii wa uongo inahitaji ufahamu wa kimungu. Sababu manabii wote unaowasikia leo ni watu wenye akili timamu, wana elimu zao na wamebarikiwa fedha, wana maisha ambayo watu wanayatamani kuwa nayo. Wachungaji wa leo ni watu wanatamanika, wanamiliki magari ya kifahari, nyumba za kifahari. Kwa hiyo kutambua nabii wa uongo, mchungaji wa uongo inahitaji neema ya Mungu. Na mimi napenda niongee ukweli siku ya leo, kwa sababu nafahamu nitakuwa miongoni mwa watakaoanza kuhukumiwa. Maana Biblia inasema msiwe walimu wengi, msije mkahukumiwa. Na hukumu itaanza kwa viongozi wa dini. Baada ya shetani, hukumu itaanza kwa viongozi wa dini. Kwa sababu Yesu alionya akasema, vipofu akiongoza kipofu mwenzie watatumbukia shimoni wote. Na kwa sababu hiyo, mpenzi msikilizaji, ndiyo maana nimetaka uwe mtulivu kwa habari ya kujua uhakika wa msamaha wa dhambi zako. Kwanza, ni ngumu moja kwa moja kusema dhambi ni nini au dhambi ni kitu gani, umefanya nini ili iwe dhambi, kwa sababu dhambi inategemea ili iwe dhambi na dini ulionayo, imani ulionayo. Mfano, katika Wakristo tunaamini ndoa ya mme na mke mmoja, lakini katika imani ya Kiislamu wanaamini ndoa za mme mmoja na wake zaidi ya mmoja, nafikiri kama wanne hivi. Kwa hiyo unaona kwamba dhambi inakuwa na tafasiri kwa kutegemea dini ulionayo au kwa kutegemea imani yako. Sasa mimi kwa sababu naamini na wewe unayenisikiliza au unayenitazama, so Mungu ametupa neema, mahubiri haya yanaruka Instagram, Facebook, kunakuwa na YouTube pia kwa ambaye anaweza kufuatilia. Yesu anatoa sura kwa sisi wa Kristo tunaamini Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima.
Amen.
Sisi ndivyo tunavyoamini. Kwa hiyo yeyote ambaye haamini Yesu maana yake hana uzima.
Amen.
Sasa kwa sababu Wakristo ni wengi wenye madhehebu mbalimbali, pia bado inachanganya. Ni dini gani ya kweli? Ni dhehebu gani la Kikristo ndilo ambalo ukiweko unaweza kwenda mbinguni? Mwanzo wa Injili inapo hubiriwa Afrika, hasa Tanzania, kulikuwa na dini ya Wakristo inaitwa Walokole au Wapentekoste. Kulikuwa na watumishi mbalimbali ambao walikuwa wanahubiri, mapepo yanatoka, miujiza inafanyika, uponyaji unatokea, na watu wengi walikuwa wanakimbilia kwenye makanisa hayo wakiamini ndio kuokoka, ndio kuepuka, ndio kutokuwa mwenye dhambi. Lakini imeenda mpaka sasa hivi imekuwa kawaida kwamba yale makanisa ya Kikristo, madhehebu yaliyokuwa yanadharauliwa, yaliyokuwa watu wanatoka kwenye hayo makanisa wanaenda kwenye makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya walokole. Leo ni kawaida. Leo watu wanaenda tu kwenye makanisa ya walokole kuombewa, lakini wanarudi kwenye madhehebu yao. Sasa kujibu swali hili inahitaji sana neema ya Mungu. Kwa sababu gani nasema hivi, mpenzi mtazamaji? Kwa sababu swali hili liko limekaa sehemu inayoweza kukuchanganya. Na namshukuru Mungu siko hapa kuzungumza dini yako wala dhehebu ulokopo nalo. Niko hapa kuzungumza neno la Jehova.
Amen.
Na ndio Biblia ambayo itasimama kama mkongojo, ushahidi wa hukumu ya matendo tuliyoishi nayo.
Amen.
Yesu anawaambia wanafunzi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu, ninyi mkishika neno langu mtakuwa huru kweli kweli. Wale wanafunzi wa Kiyahudi wakamshangaa Yesu wakasema, sisi tutakuwaje huru mara mbili? Sisi hatujawahi kuwa mtumwa, sisi ni wana wa uzao wa Ibrahimu. Nini maana ya hili swali lenye mashaka? Lenye Wayahudi walikuwa wana dini zao, walikuwa wana madhehebu. Kwa kuna madhehebu ya Kifarisayo, Kisadukayo. Mafarisayo wanaamini yote, roho, malaika, ufunuo, maono, kiama ya wafu. Lakini Masadukayo hawaamini roho, malaika wala ufufuo wa wafu. Yalikuwa ni madhehebu. Waliosoma theolojia, waliopita Bible school wanaweza wakanielewa. Sasa Yesu alizungumza na watu waliokuwa wana dini zao. Wakati Yesu anatokea, alikuwa anazungumza na kuwahubiria, kuwafundisha watu waliokuwa wana dini zao, wana imani zao, wana madhehebu yao. Kwa hiyo sio kwamba Yesu wakati anahubiri alikuwa anahubiri kipindi ambacho hapakuwa na dini. Yesu alikuta dini iliyokuwa kwenye msingi wa Biblia iliyojulikana kama Torati, yani Agano la Kale. Kwa hiyo Yesu alimkuta kuhani mkuu ambaye tunaweza tukasema ni kama askofu mkuu wa dhehebu fulani. Alikuta makuhani na walikuwa wana zamu zao za utumishi kwenye hekalu lililojengwa na Solomoni. Sasa Yesu anawahubiria watu ambao wana madhehebu yao, wana dini zao. Anawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa huru kweli kweli. Wakamshangaa, kwambia Yesu, sisi hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yeyote, unasemaje tutakuwa huru kweli kweli? Sasa point yangu ni hili jibu alilojibu Yesu. Kuna maswali mengi hapa kwamba kwa nini Yesu awakute watu wana imani zao, wana dini zao, alafu awaambie mkikaa kwenye neno langu, mkilishika neno langu mtakuwa huru kweli kweli. Yaani Yesu amewakuta Mafarisayo, amewakuta Masadukayo, amewakuta wanasheria, watu waliokuwa wanaichambua Torati ya Musa. Alafu katika hao washika sheria, watu wa Torati, wa Mafarisayo, baadhi yao Masadukayo, waliokuwa wanamsikiliza na kumfuata Yesu, wanaambiwa mkishika neno langu mtakuwa huru. Sasa mpenzi msikilizaji, kuna kitu hapa cha kufanyia kazi. Yesu jibu lake analojibu ni jibu moja lililo na nguvu kubwa sana, na ndio pointi yangu siku ya leo. Yesu akawajibu, amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nini maana ya hili neno? Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kuambia watu waliokuwa wana dini yao, madhehebu yao, waliokuwa wana imani yao, na amewakuta miaka mingi wanaendelea na utaratibu wa ibada zao kama walivyopangiwa. Anawaambia atendaye dhambi ni mtumwa wa nini? Wa dhambi. Nini maana ya neno hili? Kwa sababu hapa ninasikilizwa au natazamwa na watu wa dini tofauti, madhehebu mbalimbali, watu wenye imani zao. Kwa nini nataka niongee hapa? Katika neema niliyopewa na Mungu, mimi nimejikita zaidi kwenye kuongea ukweli hata kama unanihusu mimi.
Amen.
Ili mradi tuwe ukweli. Kwa sababu huwa najiuliza, kwa nini leo wachungaji wanaficha dhambi zao? Kwa nini leo viongozi wa dini wanaficha madhaifu walio nayo? Kwa nini? Kwa nini wanaficha kwa wanadamu na wakati Mungu anawaona? Lengo la dini ni nini? Ni kumpeleka mtu kwa Mungu. Lengo la imani ni nini? Ni viongozi wa dini kuwaongoza watu kwa nani? Kwa muumba wao. Kwa nini leo ni ngumu kusikia askofu anakubali kuwa ni kweli nimefanya kosa hilo? Kwa nini leo ni ngumu kusikia mchungaji anakubali kwamba jamani, mimi nimekosa, nimemkosea Mungu na nimewakosea ninyi? Kwa nini leo ni ngumu sana watu kukubali? Sasa unaona kwamba tayari kama wewe ni mtu wa kutafakari neno la Mungu utaanza kunielewa kuwa mimi namaanisha nini.
Kama makosa ya Adam baba yetu yasingeandikwa, tungelijuaje Adamu mtu mkubwa, mtu ambaye hakuzaliwa kama sisi, mtu ambaye hakunyonya kama sisi, aliumbwa akiwa ni mtu mzima? Maana Adamu ameumbwa afu anapewa mwanamke, kwa hiyo inaonyesha aliumbwa akiwa mtu mzima. Adamu na mkewe Hawa. Lakini makosa yao hatukufichwa. Mpenzi mtazamaji, moja ya kuwa mtu wa Mungu ni kukubali ukweli hata kama unakuhusu katika udhaifu uliokuwepo nao.
Amen.
Na Ibrahimu hakukataa kosa la kwenda na mfanyakazi. Imeandikwa. Kuna manabii mbalimbali wa Mungu walifanya dhambi, walifanya makosa na wakakubali. Kwa nini leo hatuoni viongozi wakikubali? Tunaweza pata kashfa zao zinavuja hadi kwenye mitandao ya kijamii, lakini anakataa, anakana. Wanaficha nini? Kwa nini wanakataa ukweli unaoendelea kwenye maisha yao wenyewe? Kwa nini? Sasa unapotaka kupata majibu ya swali hili, mpenzi mtazamaji, ni lazima uelewe ni swali lililoanza toka enzi ya mahubiri ya Yesu Bwana wetu. Challenge kama hizi zilianza si kwetu leo. Yesu aliulizwa na hakuna mhubiri aliyetangaza injili ya Mungu aliyekutana na maswali mazito ya mitego kama Yesu Mwokozi. Ni kiongozi gani leo wa dini ambaye yuko tayari kuulizwa maswali na akawa na uhuru wa kuyajibu bila jazba, bila hasira? Ni kiongozi gani leo wa dini? Ni nabii gani? Ni mtumishi gani ambaye anaweza akawa na uhuru wa kuulizwa maswali hata yanayomuhusu yeye binafsi na akawa na subira katika kujibu? Leo ukiulizwa swali la kuhusu imani ya mtu, kuhusu huduma ya mtu, kuhusu utumishi wa mtu, anakimbilia kwenye dini yake, anakimbilia kwenye dhehebu yake, lakini Biblia tunayotumia ni moja. Sasa mpenzi msikilizaji, nataka nikwambie leo, Yesu alimaanisha nini kusema hili neno? Alimaanisha nini Mwokozi kusema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi? Mpenzi msikilizaji, mtu anapokuwa na udhaifu fulani katika maisha yake, haijalishi ni kiongozi wa dini au mshirika, anakuwa mtumwa wa ule udhaifu alionao. Kwa mfano, leo hii kuna watu ni walevi na akilewa analia, hapendi kulewa, lakini anajikuta analewa. Hana fedha kununua bia, lakini atanunuliwa na atalewa. Kuna watu wanalewa hawapendi, na hata ukimwita mlevi anajisikia huzuni. Ule udhaifu ulionao wewe ndio unakuwa mfuasi wa ule udhaifu. Angalia jinsi Yesu alivyokuwa na majibu yenye undani wa nafsi zetu. Yesu alikuwa azungumzi mambo ya madhehebu, dini au imani fulani ulionayo. Yesu alikuwa anazungumza mambo yanayokuhusu wewe mwenyewe moja kwa moja, ukweli ambao hata ukiwa peke yako ndio huo aliokuwa anauzungumza.
Amen.
Kuna watu leo wanafanya zinaa kwa sababu ni makahaba au malaya, ni kwa sababu hapendi. Ukiwauliza makahaba na wazinzi wa shelati, hawa wadada wanaojiuza, kila mmoja ana majibu tofauti. Sio wote wanaofurahia kazi hiyo, sio wote wanaofurahia kazi ya kuuza miili yao, lakini wamefanyika watumwa, wamefanyika waumini wa ukahaba, wamefanyika watumishi wa hayo matendo. Sasa mimi nataka nitoe jibu tofauti zaidi ya hayo. Yesu alipokuwa anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, alikuwa anamaanisha nini? Yesu alikuwa anamaanisha mfumo. Yesu aliitazama dhambi kama taasisi. Yesu aliitazama dhambi kama chama. Yesu aliitazama dhambi kama shirika fulani, na ya kwamba mtu yeyote aliye kwenye hicho chama atakuwa mwenye dhambi kwa sababu kuna mambo ya kutekeleza, hata kama anayaelewa au hayaelewi,
Point.
hata kama anayapenda au hayapendi.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kujibu kwa habari ya dhambi ni nini na utatambuaje mtumishi wa uongo, mchungaji feki au nabii feki, ni lazima uelewe maana ya Yesu kujibu swali hili na kusema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Unaona, Yesu hakuzungumza kitu kilicho nje ya binadamu. Nini maana yake? Kwamba leo ni ngumu kusema utaweza kutambua kama Yesu alivyosema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa nini? Ni ngumu kujua kwa sababu dhambi ziko kwenye taasisi zao. Dhambi ziko kwenye madhehebu yao. Dhambi ni mfumo. Dhambi ni siri. Dhambi sio kitu kinachofanyika hadharani. Kwa hiyo kusema ya kwamba utasema dini fulani ni wenye dhambi au dhehebu fulani ni hawaendi mbinguni au imani fulani wamepotoka watachomwa moto, unazungumza katika uchanga wa ufahamu wa kimungu. Hauwezi ukatuambia kwamba dini fulani au dhehebu fulani ndio wanaopendezwa na Mungu.
Amen.
Yesu anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Maana yake nini? Yesu alitazama amekuja kutoka mbinguni na akaamua azaliwe kama wao, kama sisi, kama binadamu, katika nchi ile ile ambayo manabii walipewa neno lake wapeleke kwa watu wale wale wa nchi ile ile, taifa lile lile lililopewa Torati, lililopewa amri 10, lililopewa maagizo yote na taratibu za ibada. Lakini yeye alipokuja hawakumuelewa, hawakumkubali na wakamkataa. Na sio tu kumkataa, wakafanya kampeni na mashtaka ya uongo ili ahukumiwe. Sijui kama unanifuatilia vizuri mpenzi mtazamaji. Yesu alipokuwa anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, alikuwa na maana ya kwamba watu wengi wako kwenye dini zao na ni watumwa wa hizo dini. Watu wengi wako kwenye madhehebu yao na ni watumwa wa hayo madhehebu. Watu wengi wako kwenye imani fulani na ni watumwa wa hizo imani. Ndicho Yesu alichokuwa anamaanisha kusema ya kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa nini?
Point.
Wa dhambi.
Amen.
Alafu sasa hizi dini na madhehebu yamesajiliwa kisheria.
Yeah.
Hauwezi kumgusa mtu huyu kwa sababu ana kibali cha kuwa mchungaji, ana masomo amefanya ya kuwa na nafasi hiyo ya dini aliyopo, na ndio maana ana ujasiri wote wa Sasa msikilizaji, ukitaka mimi kunielewa ni vizuri sana kwanza ukubali kuwa mkweli wewe binafsi.
Point. Yes.
Achana na dini, dhehebu au imani ulionayo wewe binafsi.
Point.
Kwa mfano, mtu mmoja alikuja akaniuliza mimi swali linalohusiana na mahusiano yangu. Nikamwambia kuna tofauti kidogo kati ya kazi yangu ya kutafasiri neno la Mungu na mahusiano yangu ya kiunyumba, yani kwa maana ya ndoa. Kwa hiyo ni ngumu. Au habari ya watoto wake, Biblia nzima imejaa habari za Mungu.
Point.
Lakini si kwamba walikuwa hawana familia, hapana.
Amen.
Lakini ni sawa na leo, rais ni rais akiwa ofisini kwake na ni baba wa familia akiwa nyumbani.
Amen.
Ni kosa kumuita rais baba fulani au Mr. fulani akiwa ofisini. Na ndio maana lazima uanze na mheshimiwa rais.
Mm.
Lakini ukikuta yuko kwake na familia yake, watoto watamrukia, wajukuu, mke, ndugu zake na jamaa wa karibu. Na yeye anafahamu kwamba hapa hamna cha rais, hapa ni baba wa familia.
Mm.
Sasa Biblia imebeba lengo, ime direct kwenye kusudi lake. Na ndio maana leo hii ni mara chache sana kukuta watumishi wanakuwa na ukweli na uwazi wanapoulizwa maswali yanayohusiana na maisha yao binafsi. Na watumishi wanadhani kwamba, waumini wanadhani kwamba labda ukiwa mchungaji, nabii, mtume, ukiwa kiongozi wa dini unakosa madhaifu. Ni dhana ya kitoto sana.
Amen.
Viongozi wa dini wana madhaifu mengi makubwa, ila hawawaambii.
Mm.
Na laiti kama wakisema wakusimulie wanayoyapitia, unaweza hata ukahama kanisa hilo au ukaacha hiyo dini. Nafikiri pengine ndio sababu hawasemi.
Mm.
Lakini ukijaribu kuangalia lengo la kuongea haya ni tafasiri ya dhambi. Utamtambuaje mtumishi wa uongo? Utamtambuaje nabii wa uongo? Ni ngumu sana. Sasa kwa mfano, unakutana na imani ambayo inakataa Yesu sio mwana wa Mungu, sio nabii, Yesu hakufa wala hakufufuka, binadamu hawezi kufa wala akafufuka. Hiyo ni dini, ni imani. Sasa ukijaribu kuangalia kwa tafasiri ya neno la Mungu, Yesu anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo kwenye eneo la dhambi hakuna dini. Kwenye eneo la dhambi, sura ya utakatifu, sura ya usafi wa moyo, dini ni kitu kidogo sana ukilinganisha na eneo la utakatifu.